Hey, kujeni hapa to discuss kitu. Na najua hii itakuwa controversial, but that is the truth. Now, did you know that in human history, as long as we exist as human beings, the most powerful being ni mwanamke? Did you know that? That the most powerful being is a woman. Okay, at least was a woman. Hawa wenye wako sijui 50s, 20s, 30s and below, most of you, you've turned out to be just things that don't realize how powerful they were and still are, but decides to take shortcut of being masculinity. And I will be explaining this. Ask yourself, for instance, shosho yako, ana most cases shoshos huwa wana outlive guka. Unapata shosho ameachwa na mali ingine nyingi sana, and probably she never lifted her finger to get whatever she's now owning. And you ask yourself, how did this happen? These women of those times, you will find that they were very wise. Hata kwa Bible unaona mwanadamu mwenye alifanya Garden of Eden ikakosa coexist ni mwanamke. In what sense? Yaani mwanamke alienda tu akapelekea mwanaume matunda, wakachujwa. Now, bringing it to Africa, go and check in most of these communities. Utapata mwanamke ameolewa maybe even older, okay? But an outlive the younger husband. Anaolewa akiwa same age, and outlive the younger husband. Most of the time you find that there are older women in societies than men. And you ask yourself, how is this? Ukiangalia hata kwa Bible, ukirefer kwa hizo mastori za Bible, unapata still kings walikuwa wanakuwa controlled na wanawake. Wanaambiwa, "Hey, baby fanya hivi." Baby anasikia, "Hey, nitafanya. Lazima niprovie mwanamke wangu, hey, nitafanya." You get? Now, hata huku kwa maguka huku unapata the most powerful women made powerful men. Angalia familia ya Uhuru. Angalia familia ya yani hao watu wa kwanza kwanza wazito wazito walienda. Do you know why? Mwanamke hakuwa anahitaji kufungua mdomo, yani mguu, hakuwa anahitaji ati aende kwa shamba alime physically. Mwanamke alikuwa anataka tu kitu moja, kushikilia familia. Once ameshikilia familia yake ni order, but in terms of request. For example, shosho yako alikuwa anaambia hivi guka yako, aro hane, unajua sisi hatuna kashamba kai na tunazeeka, haya. Lazima tutie bidii tununue hata kama ni kakuota. Guka yako anaenda na work hard. Badala ya kuota analeta eka 5, eka 10 na nini. Zote zinaandikwa ownership watu wangapi? Wawili. Na hata ikiandikwa kwa guka, guka kidedi automatically ni ya shosho. Ana wanaona gari, we, wake figo, no wamenya riu tulenda gari. Gari inaletwa. And so on and so on. And when you see most of these so-called powerful men, there are so many, they are hidden, very silent. At times they appear very useless women behind these men. Most brutal men, always they were behind. There are women behind their backs. And you could think that this man is very dangerous, this man is very heartless and blah, blah, blah. Kumbe, that lady you see there smiling, looking like they don't know what is going on, they have no say over their men. Akikohoa tu hivi, damu lazima imwagike. They were so powerful. Unlike hawa wanawake wa saa hii, Mtu anadanganywa, anafikiria yeye ni independent. Okay? Independence ati ni nini? Independence ni kukuwa na kazi, kukuwa na pesa zako. So that means that is independence. Wengine mpaka wanaenda gym. Sikudanganyi, mimi naenda gym. Unakutana na madem, okay, dem ako na kiarm, of course matiti. Lakini wengine hata wana matiti, wako na kiarm. Madem wameenda to the extent wanafikiria ati mwingine anajifanya mpaka ni mwanaume, anadunga manguo za wanaume, anavaa sijui nini. Unapata wengine mpaka sasa wameingia mpaka sasa wamekuwa malele, au ndio wanapiga na mafinger days. Wanapiga na mafinger days. Una get? Wako, nini bana? Una get mademu wawili, hata kuna mademu wengine walikuwa wananiambia hapa ati ni aje. Walikuwa wameniambia hapa hivi ati ni aje, tulikuwa nataka utudinya wawili tupate mimba. But mimi ni bwana na bibi. Kwenda kuangalia ni mademu wawili. Nikamwambia, pelekeni njaa zenyu na huko. Mnakaa tu njaa, mna represent njaa za Turkana hapa, mnaniambia nikuje niwadinye. Na wadinyaje? Toeni ujinga hapa. Si mdinyane mzaane. Mashenzi. Either way. So, madam, from being the most powerful being, Wengi wenyu, not all of you, but wengi wenyu, you have turned out to only be sex objects. And what is the goal? The goal is lazima nikuwe na haga kubwa. Hey, lazima nikuwe na haga kubwa. Hey, mimi naitwa Pritty Vishy, nimeenda nimetoa mafuta, at least I have a flat tummy. Look, look, I have a flat tummy and I have a boyo boyo. These are the most powerful beings. They have decided to become more masculine than to be what they were meant to be. Leaders in the shadows. Guide us, protect us. So wanawake wengi wajui hii mambo ya kuwork, ati oh, you have to work, you have to work, nini, you have to have your own money. It wasn't ever meant for you to have your money. It was meant to distract you. And that's why unacheki, hey, mavijana siku hizi wanadinywa mikundu bana, wanafanya ma forex. Kwa nini? Because madhe yako busy, buda yako busy. So hawa watu hii wako left vulnerable. Unajua kama venye jogoo uende uko anatembea inadinyana dinyana tuko. Unapatanga kike yake anatembea na mayai zake, ile imelalia ama anatembea na vifaranga zake kwa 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 kwa. Mwewe ikitokea hivi, yee, paka ikitokea, yee. That is how a woman is meant to be. Protect and create a family. Make sure that family is protected. Always, always present. But they knew that the only problem that we have right now, it's a woman. And this woman is the only problem. So we have to get rid of her. We have to make sure that the economy or the system, the entire system is so corrupted to an extent that hawawezi fanya nini? Hawezi make time ya kukaa na watoi. Hawezi make ya kushape familia. Let us even make them believe that they can also marry fellow women. All of this is a script written. And when you think that you are now independent woman out there, you are still a slave, because school is a factory that produces workers. Workers in the name of slaves. That's why dosi wako hata hawezi kukupatia do mingi yenye unaweza anza biashara kama yake. Never, it never happens. Ati amekupatia biashara, amekupatia do, umejiwezesha, umeanza business kama yake. They can never allow that to happen. You understand? They can never allow that to happen. But who designed this? They designed it because they realized they were targeting the man, but the man is not powerful. The man is very useless. The man has been always a slave to a woman. Mimi nikisha kudinya umenizalia watoi, niko tu nje kusakanya tu. Niko tu kusakanya tu. Lazima ukule, lazima watoi wa dish, lazima nini nini. You get? But many of these families, unapata wase, sisemi no, not all, but many of these single parenthoods, especially kina mama, unapata mtu yeye aliachiliwa tu. Na si eti aliachiliwa kwa kupenda. Madhe anafanya hustle zake. Anajaribu kujituma hapa left, right and center, ana play two roles. Una get? But unfortunately, you find that, eh? You find umtoi ndio wengi wanauza mikundu. Ndio wengi sijui wanafanya tu forex. Ndio hao wanaachilia tu madem zao. Unaona, mtu yeye kulelewa na father figure, eh? Yeye pia anaachilia tu demu wake. Anaenda tu, anaenda tu. Why? Because they knew the most powerful being that needs to be attacked, it's a woman. And the women have been attacked badly. That's why unaona siku hizi unaona, at 40 single, no child, living large. Kila siku gym kuongeza haga. I have to, acha niongeze haga. Anaongeza haga. Hey, wengine wanakuja hapo wamevaa tu kofia kama tu DJ Shiti. Mungu ndio mtaalamu, mtaalamu wa kumechisha, mechi mechisha. Ati dem ameshuka, ananyesha saa hiyo, na bado anajifanya ati nitakubang bang bang bang. Na ananyesha. Masculinity in women has never been the control. The control of woman has been this. Wisdom and this. And in the entire history, there has never been any animal, any human being, no matter how wise and smart that man was, has ever outdone a woman. So will you reclaim your leadership or will you submit to slaves? Because you are leaders, you are masters, and we were your workers. We thought we were above because you let us look like we are the ones in charge, but you were controlling everything. But the moment you started becoming ish ish, like you want to be more masculine, and the system is setting you and you think now you can fit us. I'm telling you, that is when you lost it. You lost your leadership, you lost your power to slavery, and you know it.
You know it. That is it. Comment tukutane hapo chini tusikize. Eh. Ai.